Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kile ambacho nataka nikueleze sasa hivi, kueleze kuhusu maono. Ngoja nikueleze maono ambayo nimeyapata siku ya leo wakati nataka nije nikurekodi. Bwana akanitia nguvu, nikapata kupata nguvu ya kuweza kuja kukueleza sasa hivi, maana nilikuwa sijiwezi kabisa. Kwa hiyo nataka nikueleze maono ambayo niliyapata siku ya leo. Hebu jaribu tafakari mwenyewe, mimi najibu ninayo, lakini tafakari wewe, tuone namna ambavyo unaona. Sawa. Sasa hivi hali ya kiroho sio nzuri sana. Kwa hiyo unapoona mtumishi wa Mungu ambaye yupo, hajaishi kama wewe umeishi miaka, umefanya kazi kanisani, umesali kanisani miaka mingapi, au ni kishini miaka 30, lakini sasa ndio wakati wa kujua kama mchungaji wako ni wa kweli au anafanya kazi na ibilisi. Wakati ni huu. Ikiwa kumwasi alikushafunuliwa na mtumishi wako bado hata haoni, anakushauri tu, anakushawishi uende kwa mpinga Kristo, wewe tafakari sana na upate kujua kwamba hapo ulipo huyo si mtumishi wa Mungu kweli. Wengine nishawahi kuwasema huko nyuma namna ambavyo Roho Mtakatifu ananiongoza. Maono haya yako hivi. Sawa, nataka utafakari mwenyewe. Kifupi tu. Sawa. Nimemwona Rais Samia amesimama kwenye nje ya kanisa la Saa ya Ufufuo na Uzima akiwa ameshika kitabu mkono wa kushoto. Kitabu mkono wa kushoto. Na ndani ya kanisa Askofu Gwajima akawa anasema, haya ni maono ambayo wewe unatakiwa utafakari, mimi sitakwambia ni nini. Sawa. Wewe mwenyewe tafakari, alafu utapata majibu. Nilikwambia wakati namuombea rais, sawa, ilishuka Biblia ya magome ya miti. Nilipochukua kufungua, na nilikuwa sijui kama ni Biblia, nilipochukua kufungua nikakutana na Mhubiri 4 mstari wa 13 mpaka mwisho. Sawa. Kwa hiyo hebu ngoja nione hapo. Mhubiri 4, ni Mhubiri 4. Mhubiri 4 mstari wa 13. Yes. Okay. Ikatoka hiyo, nilishtuka sana. Sawa. Heri kijana maskini mwenye hekima kuliko mfalme mzee mpumbavu ambaye hajui tena kupokea maonyo. Kwa maana kutoka gerezani alikuja kumiliki, naam hata katika ufalme wake alizaliwa hali ya umaskini. Nikaona wote walio hai waendao chini ya jua, ya kwamba walishikamana na huyo kijana huyo wa pili aliyesimama badala ya yule. Hawakuwa na kikomo hao watu wote, hao wote ambao alikuwa juu yao. Lakini hata hivi wale wafuatao badala yake hawatamfurahia. Hakika yao ni pia ni ubatili na kujilisha upepo. Bwana Yesu asifiwe. Hili ndio ambalo nilipewa, na ndio maana nasema wewe ambao unasema umeambiwa uombee, kama umeambiwa uombee nchi wala hakuna shida. Sawa. Kwa hiyo mtatafakari hii Mhubiri 4 mstari 13 mpaka mwisho, na utatafakari wewe mwenyewe, na juu ya maono utatafakari wewe mwenyewe ni nini na ni nini kina nini. Bwana Yesu asifiwe. Ni hayo tu. Mungu akubariki sana.
Uniongoze na huruma zako, usiponibariki siwezi kwenda. Ninajua bila nguvu zako siwezi kwenda. Ninajua Bila nguvu zako siwezi kwenda. Kwa mkono wako kweli umenibariki, kwa mkono wako kweli umenibariki, baraka zako, baraka zako ziwe